Na mtazamaji, maafisa wa usalama jijini Nairobi wanachunguza kisa ambapo mfanyabiashara na mmiliki wa kampuni ya West Kenya Sugar Jaswant Singh Rai alitekwa nyara na watu wasiojulikana siku ya Ijumaa eneo la Kilimani na hadi leo hajulikani aliko.
Naam, kulingana na wakili wa familia Kioko Kilukumi, simu ya mfanyabiashara huyo imezimwa tangu Ijumaa, huku familia yake sasa ikiwataka maafisa wa usalama kuwapa majibu.
Na kisa hiki kinajiri mwezi mmoja tu baada ya mfanyabiashara huyu kukamatwa na maafisa wa usalama na kuhojiwa kuhusiana na kampuni ya sukari ya Mumias.
Na kama Gatete Njoroge anavyoarifu, maswali yanaibuka kuhusu endapo serikali imehusika na kutoweka kwake.
Kanda hii ya CCTV iliyonakiliwa Ijumaa mwendo wa saa 11 jioni inaonyesha gari aina ya Toyota Land Cruiser V8 katika barabara ya Wood Avenue Kilimani. Sekunde 10 baadaye, gari jingine aina ya double cab pickup linaonekana likija kwa kasi na kupita magari mengine na kufungia Toyota Land Cruiser. Watu watatu waliojihami kwa silaha wanatoka ndani na kumchukua dereva na kuondoka naye wakitumia gari lao. Haya yote yakifanyika kwenye dakika moja. Ni baada ya tukio hilo ndipo ilibainika kuwa aliyetekwa nyara ni mfanyibiashara mashuhuri Jaswant Rai, mwenyekiti wa kampuni ya Rai Group inayomiliki kampuni ya West Sugar. Kulingana na mkuu wa polisi Kilimani Moss Ndiwa, walipokea ripoti kuhusu gari lililoachwa barabarani mwendo wa saa 1 jioni Ijumaa na wakaelekea eneo la tukio kulichukua na kulipeleka kwenye kituo. Ndiwa anasema siku ya Jumamosi jamaa wa familia aliripoti kutoweka kwa mfanyibiashara huyo katika kituo cha Kilimani, swala ambalo maafisa wa upelelezi katika kituo hicho wanachunguza, huku wakipuzilia mbali ripoti kuwa huenda polisi walihusika na kutekwa nyara kwake. Wakili wa Rai Kioko Kilukumi aliyezungumza nasi kwa simu alitueleza kuwa tangu kutekwa nyara kwake mfanyibiashara huyo hajawasiliana na familia yake, huku simu yake ikiwa imezimwa. Kilukumi akisema hajathibitisha sababu za kukamatwa kwake na kwamba mwanawe Rai aliyekuwa ughaibuni anatarajiwa kutoa ripoti zaidi kuhusiana na matukio atakapowasili nchini. Kisa hiki kinajiri mwezi mmoja baada ya Rai kukamatwa katika uwanja wa JKIA alipowasili nchini kutoka ng'ambo na kupelekwa hadi makao makuu ya upelelezi anakodaiwa kuhojiwa kuhusiana na swala zima la kampuni ya sukari ya Mumias kurejelea operesheni zake. Rais William Ruto akizuru kaunti ya Bungoma hii leo aligusia swala la mabwenyenye wanaolemaza juhudi za kurekebisha sekta ya sukari na kumtaja mfanyibiashara huyo.
Kwa hivyo mimi msikuwe na wasiwasi, niko hapo chonjo kabisa, nitahakikisha hii kitu itakaa chonjo. Na wakora wote wako katikati, msikuwe na wasiwasi ati kuna mtu atakuja kutuongelesha Kiingereza hapa, sijui muhindi fulani, sijui nani nani. Hapana, hiyo haiwezekani. Sijui mwingine ananiambia Rai, Rai nani? Eh? Hapana, hiyo haiwezekani. Yeah, hiyo no. Hii ni mali ya wananchi na hatuwezi kukubali mtu ambaye ata take advantage of people in this region. Nobody is going to take advantage of anybody.
Kutekwa nyara kwa mfanyibiashara huyo kunasalia kitendawili. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.